Dunia haina huruma. Hivyo ndivyo naweza kusema kwa mjane Dotto Mabeyo, mkazi wa kijiji cha Buyelwa Ndogo, kata ya Kiloleli, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu, mara baada ya filimbi ya msiba kusikika kijijini hapo, ili hali aliyefariki ni mumewe bila kupewa taarifa na ndugu wa mumewe, na kisha ndugu kukataa marehemu kuzikwa kwake, huku mkewe akikosa kauli ya maamuzi ya ndugu hao.
Mume wangu alifariki, aliugua mguu mwaka 2016 mwezi wa pili, kufariki afariki mwezi wa 5 2016. Kipindi anaugua ndugu zake na mume wangu wakanificha. Kila nikiuliza mmempeleka wapi kwenye matibabu, wanasema yupo tu, muda wote atakuja. Baadaye nikawafuatilia, nilipowafuatilia wakakataa kunionyesha sehemu, nikaa kimya. Baadaye nikasikia filimbi inapulizwa, kaambiwa msiba, mume wako amefariki. Nikamuulizia shemeji yangu, amefariki mume wangu, mbona hamjanipa taarifa? Nilikuwa nawafuatilia nijue hali ya mume wangu, mnasema yupo tu atakuja, mlikuwa mnanificha. Shemeji yangu akawa amenificha. Nikasubiri msiba. Msiba ulifikia kwao, kwake wakakataa kuleta. Tukaongozana tukaenda nyumbani kwao. Tulipofika kwao ikawa vurugu, watoto wangu wakafukuzwa, kaambiwa tunaomba ututolee hapa watoto wako pamoja na uondoke. Mimi ikabidi nikae kwa ndugu zangu pamoja na mwenyekiti wa kitongoji, nikamuelezea nini nafukuzwa hapa kwenye msiba wa mume wangu, kuna tatizo lipi? Mwenyekiti wa kitongoji na ndugu zangu akaniambia kaa umzike mume wako, ukimaliza kumzika kama kuna mengineo tutayaongea. Ikabidi nikae nikamzika.
Baada ya taratibu zote za mazishi kufanyika na kupata nafasi ya kumzika mumewe, familia ilikaa kikao na kutoa maamuzi haya juu ya mjane Dotto Mabeyo aliyeachwa na marehemu akiwa na watoto wanne.
Nilipomaliza kumzika mume wangu, jioni tukakaa kikao cha ndugu na mwenyekiti wa kitongoji tukamsogeza. Ndugu zangu akasema hivi, tunaomba wewe mama, wewe mwenze mtoto wetu ukakae nyumbani, ukapumzike nyumbani hata wiki mbili, baadaye utarudi kwako. Nikawa nimeenda na ndugu zangu nyumbani. Nilipoenda kupumzika huko nilikaa mwezi.
Nini hasa kilitokea baada ya kurudi nyumbani kwake akitokea kwao ambako alikwenda kupumzika baada ya msiba mzito wa kumpoteza mume wake, na ndipo alipobaki mdomo wazi.
Niliporudi nyumbani kwangu sasa kuishi na watoto wangu, nikakuta nyumba wamefungua vitu vyote vilivyomo ndani, vyote wametoa, vyote vya ndani. Nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji nikamuulizia, nikamuomba, naomba uje. Baada ya kufika kwa mwenyekiti wa kitongoji, tukaja naye nyumbani. Tulipofika nyumbani tukakuta mlango umefunguliwa. Alikuwepo mama mmoja mlango mwingine. Nikamuulizia nani amefungua nyumba yangu? Yule mama akasema hivi, mimi hapa nimepangishwa na shemeji yako. Nikasema hivi, vilikuwepo vitu vyangu, maana mimi nilifunga tu mlango, sikutoa vitu vyangu vyote. Mimi nilienda kwenye msiba tu wa mume wangu. Mwenyekiti wa kitongoji akasema hivi, cha kukusaidia mama, hebu twende tukawaulize kule nyumbani kwao na mume wako. Tukawa tumeenda. Nilipofika hapo tena nikafukuzwa, kaambiwa tunaomba tuondokee. Yule mwenyekiti wa kitongoji ikabidi nitoke naye, akaniandikia barua. Aliponiandikia barua ikabidi niende kwa mtendaji wa kijiji. Nilipofika kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kijiji ikabidi ile familia ya mume wangu aitwe yule mhusika. Alipoitwa akasema hivi, sisi huyu hatumtaki kwenye familia yetu, sisi wa kwetu tumekoswa. Hasa mimi nikaomba hivi, na hawa watoto hatuwajui, hatuwata.
Nikawa yule shemeji yangu akawa amekataa wale watoto mbele ya mtendaji wa kijiji. Hasa mtendaji wa kijiji akasema hivi, niwaandikie barua mwende kwa mtendaji wa kata. Tukawa tumeenda huko. Nilipofika huko, lugha aliyoitoa ilikuwa chafu. Akasema hao watoto ni wa wakokozi, sisi tumekoswa, tunaomba ukalee wewe mwenyewe. Nikamwambia mimi sina wazazi, sina baba, sina mama, na upande wa mama siwajui. Sasa nikawaleaje? Na mimi aseti yangu mmeikatalia, nitaishije? Maisha nitakayoishi ni magumu, sitaki mimi, nataka vitu vyangu. Ule mtendaji wa kata akasema hivi, hasa hii itakuwa kesi ngumu, ni ndogo lakini ni ngumu, hii tuirushe iende mahakamani.
Mjane Dotto Mabeyo alipambana kutafuta vyombo vya kumpa haki ya mali zake alizochuma na mumewe ili aweze kuishi na kulea watoto alioachiwa na marehemu, na hapa anasimulia.
Nilipofika kule kwenye ustawi wa jamii, nikaambiwa hivi, chukua hii barua upeleke polisi. Kabla ya kupigwa nani muhuri, upeleke kwanza hii barua kwa mtendaji wa kata akaigonge muhuri, halafu irudishe uipeleke polisi, hao watu wakakamatwe na vile vitu vyote vitarudi. Hiyo ni haki yako, umetafuta wewe na mume wako alafu na watoto. Naona nikawa nimechukua ile barua, kama nikaambiwa uandae na mwenyekiti wako wa kitongoji, kipindi ukileta hii barua wakakamatwe, akiwepo na nani? Na akiwepo na mwenyekiti wako wa kitongoji uje naye. Nikawa nimepeleka ile barua kweli. Nilipopeleka nikarudisha majibu, nikaambiwa ipeleke polisi hii barua. Nilipofika kwenye kituo cha polisi nikaombwa toa hela ya mafuta 15,000. Mimi nikasema hapa ndipo sina hata 100, na ndugu zangu wananisaidia mambo mengi mno nyumbani, mara sabuni mara nini, na mimi hapa ni mtoto yatima, sina wazazi, naombeni tu mnisaidie.
Ilifika kipindi akakata tamaa, hasa baada ya kuona anazungushwa kupata haki yake stahiki, huku akikosa hata hela ya chakula kwa watoto wake na mtu wa kumpa faraja, hali iliyopelekea Dotto kutaka kujitoa uhai. Ndipo msaidizi wa kisheria Bwana John Ntenga kutoka kijiji cha Ijitu, kata ya Kiloleli, alipomshika mkono kumpa faraja na msaada wa kisheria uliofanikisha kuweza kujitetea na kupata haki yake mahakamani.
Baba huyu msaidizi wa kisheria siwezi nikamsema vibaya. Huyo baba amenisaidia. Kwanza alikuwa ananitia moyo. Ilifikia mimi sehemu nikasema kwanza nimezunguka ofisi nyingi, kama nikula wenyewe wale tu nitahangaika tu na watoto wangu. Ila yule mzee kwa kunisaidia amenitia moyo sana. Ilikuwa nimefikia sehemu mimi mbaya ya kupoteza hata na mimi maisha yangu. Maana nilifikia sehemu mbaya, nikilala hata usiku nilikuwa nawaza mambo mengi mno, poteza wazazi, kuolewa na kwenye nipoteze mwanaume, afu na mali niibiwe, na mimi ninaziona kabisa hizo zinatumika afu ziende tu. Ilifikia sehemu mimi nikasema na mimi nijikate tu. Ila yule mzee nilipompata, ye ushauri wake, mzee wa kisheria, msaidizi wa kisheria, yeye aliniambia hivi, nakuomba wewe mama unafuatilia haki yako imepotea, nakuomba utakapokwama utupate, utakapokwama utupate. Halafu kama kesi yako iko mahakamani, na kuomba usiwe unalialia kila saa, fuatilie haki yako kwa unyenyekevu, yani ujikaze, sio kila saa unatoa machozi. Yule baba sasa ambaye kwa ameninyang'anya vile vitu akawa ameenda kukamatwa. Alipokamatwa akawekwa siku 14. Baadaye akaulizwa, hiyo mali ni ya kwako au sio ya kwako? Hiyo mali akasema, hiyo mali sio ya kwangu, hii mali ni ya mdogo wangu ashaga afariki. Akaulizwa hivi na mheshimiwa hakimu, alikuwa huyu mama unamtambua? Akasema huyu mama namtambua. Ni nani yako? Huyu mama namtambua, ni mzurulaji tu, mimi kwanza nilikuwa namuonaona tu.
Ulikuwa unamuonaona na hawa watoto mimi siwajui. Hawa watoto huwajui? Sawa. Akaweka tarehe nyingine, tukawa tumerudi. Tuliporudi mara ya pili nikaambiwa mimi niende na mashahidi. Kawa nimetafuta wale washahidi, nilichukua washahidi watatu. Mara mali nyingine ambao tuliwanunulia walikuwa wako kwenye kikundi. Maana hicho kikundi nilichukua mwenyekiti wa kikundi hicho na mwenyekiti wa eneo ambao anajua hii mali ilikuwa ya fulani, ndio nilichukua. Na nikachukua tena mjumbe mwingine wa kwenye kijiji tu hicho hicho. Nikachukua, alikuwa anaijua hiyo mali, tukawa tumeenda, nikawa nimeenda nao.
Kwamba huyu mama aliweza kupata haki yake kwa sababu baada ya kupata maelekezo kutoka kwa wasaidizi wa kisheria akafuatilia kesi mahakamani na aliweza kupata haki yake, yani mali yake yote aliyokuwa ameporwa kutoka kwa mume wake marehemu. Na kwamba changamoto nyingine, mali zingine zilikuwa mbali kama pikipiki ambayo ilikuwa mbali, ilikuwa tayari ilikwisha uzwa Geita, na baada ya hapo sasa vitu vingine vyote aliweza kurudishiwa kwa kulingana na jinsi alivyoweza kupata maelekezo kutoka kwa wasaidizi wa kisheria, akaiendesha kesi yake barabara kule mahakamani, mahakama ikaweza kutoa haki yake kwamba aweze kurudishiwa.
Licha ya changamoto ya uchache wa wasaidizi wa msaada wa kisheria kwenye kata hiyo, Bwana John Ntenga ameongeza kuwa huwa wanajitahidi kufanya mikutano kwenye vijiji na vitongoji ili kutoa elimu hiyo ya kisheria, kupunguza migogoro isiyo na msingi ndani ya jamii.
Tunaendelea kufahamika kwa sababu tunafanya mikutano mbalimbali ndani ya kata kwa kuelimisha wanajamii. Kwa mfano tu tumeenda Ngasamo, tumewahi kufika Badugu, tumewahi kufika Igarukilo, na hivi karibuni tutakwenda tena kata nyingine, kata Nyaruhande, ambayo pia tutaenda kuelimisha.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Buyerwa Ndogo, Charles Zablon, amesema uwepo wa wasaidizi wa kisheria kwenye kitongoji chao kumesaidia sana baadhi ya mambo kutatuliwa kwa haraka na usimamizi mzuri wa mtu kupata haki yake.
Kwa mfano huyu mama baada ya kufiwa na mume wake alipata changamoto sana, lakini kilichomsaidia kwa wasaidizi wa sheria ni ile hali ya kujua kiu yake kwamba anahitaji nini. Kwa maana hiyo wasinge kuwepo karibu au wasingekuwa wanajali watu, wasingemhitaji hata kama analia, wangemwangalia tu kwamba yeye atajijali mwenyewe, lakini ilibidi wajitoe kwamba wakamtia moyo, halafu sasa wakamuelekeza jinsi ya kujikaza anapoelezea matatizo yake. Na ndio maana huyu mama tulikuwa tunawasiliana naye anaporudi, anasema kwamba mambo yanaendelea vizuri, na ndio maana hata ile hali ya kupewa mali zake haikuwa na ugumu sana kukabidhiwa.
Baada ya kupata msaada wa kisheria kutoka kwa wasaidizi wa kisheria, nini ushauri wake kwa wanawake wengine ambao wamekuwa wahanga wakubwa kwenye masuala ya mirathi?
Tunapopata hii shida hata kwa wenzangu ikiwatokea, lazima kwanza hizi ngazi kwanza hizi za chini, kabla ya kukimbia kwanza kwa mkuu wa wilaya au mahakamani, lazima tuwasikize kwanza mwenyekiti kwanza wa kitongoji, ndio anajua matatizo yote. Hapo naweza nikatoka tena nakimbia sasa hata kwa mtendaji wa kijiji. Nakimbia, nikitoka hapo nafikia hata kwa mtendaji wa kata. Takapotoka hapo ndio naenda sasa kwa bwana sheria, msaidizi wa sheria, naye ana ushauri mzuri tu.
Kwa sasa Dotto Mabeyo anaishi vizuri na familia yake baada ya kupata haki yake. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, LinkedIn na Twitter. Huko kote tunatumia Wakili TV. Usiache pia kusubscribe kwenye kitufe chenye alama nyekundu kwenye chaneli yetu ya Wakili TV kuzidi kupata VisaNaMikasa vya kusisimua na elimu ya sheria. Asante.